Okay. Ninamshukuru Mungu na namshukuru Apostle kwa kunipa hii nafasi ya kusimama kushare katika mtiririko wa Penueli hii. Na kama alivyosema Apostle Onesmo, amesema mambo yanaendelea kupanda hatua kwa hatua. Na mimi ujumbe wangu unaitwa Upako Kwaajili ya Uamisho. Upako Kwaajili ya Uamisho. Ila hiyo ni title ambayo niliipa mimi mwenyewe. Kwa kutazama kwa ndani zaidi, labda utaona kwamba ni viungo kwa ajili ya uhamisho. Ni hatua kwa ajili ya uhamisho. Kwa sababu Penueli yetu inaitwa Transformation and Shifting, ambayo jana nilijifunza kutoka kwa Apostle Onesmo kwamba ni kutengenezwa na kuhamishwa. Kwa hiyo kumbe tunapokutana na Mungu uso kwa uso kwa safari hii, kuna mambo mawili ambayo tunatarajia yawe matokeo ya sisi kufika mahali hapa. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye anakutana na Mungu, hakuna mwili ambao unaweza kukutana na Mungu na kubaki kama ilivyokuwa. Lazima mambo yasiyofaa yanalala chini. Lazima mambo yasiyofaa yanaondolewa. Lazima mambo yasiyofaa yanatengenezwa upya, ili uweze kutoka pale ulipokuwa, utoke katika kiwango ulichokuwa nacho pale ulipokuwa unaingia katika Penueli hii na kuingia katika kiwango kingine. Haleluya. Na sehemu ambapo nimepata ujumbe huu fupi ambaye naenda kukupa ni Samueli wa kwanza sura ya 9 na sura ya 10. Tunaenda kutazama hivi viungo au hizi hatua au namna ya kutembea katika huu upako kwa ajili ya uhamisho. Samueli wa kwanza sura ya 9 na ya 10. Ninajua kwamba kuna maombezi na maombi mengi yamefanyika kwa ajili ya Penueli hii, lakini naomba kwa sababu wengine leo ndio wamefika na hata sasa hivi nimeona watu wawili watatu ndio wameingia, ninaomba tuinamishe vichwa vyetu na kumwomba Mungu wa ufunuo kupitia Roho wake Mtakatifu aseme nasi. Zungumza na Mungu kwa dakika moja tu. Mwambie Mungu, zungumza nami. Zungumza nami kwa namna ambavyo nitakusikia na kukuelewa na kujua kinachotakiwa kwa wakati huu. Zungumza na Mungu, mwambie akusemeshe yeye mwenyewe katika jina la Yesu. Asante Baba kwa sababu umesikia watumishi wako, watoto wako, na utafanya hata zaidi ya yale ambayo tumeyaomba na kuamini katika jina la Yesu. Na wote walisema amen. Katika Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa kwanza inatuambia hivi: basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benyamini jina lake akiitwa Kish, mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorati, mwana wa Afia, mwana wa Mbenyamini, mtu shujaa mwenye nguvu. Hii ni CV au ni sifa za huyu Kish. Inatuambia baba zake, majina ya baba zake, alafu inamalizika kwa kusema huyu Kish alikuwa mtu wa namna gani? Pale mwisho wa mstari wa kwanza. Alikuwaje? Mnisaidie. Mtu shujaa mwenye. Katika nyumba hii ya Penueli ninajua kwamba ninazungumza na watu ambao ni uzao wa mtu shujaa na mtu mwenye nguvu. Haleluya. Kwa hiyo chochote ambacho tutaenda kujifunza kuhusiana na Sauli ambaye ndio star wa story yetu ya leo, Ili tuweze kujua kwamba hii safari ya kupata upako kwa ajili ya uhamisho unapatikanaje, ni muhimu sana ujitambue na ujielewe kwamba tunakuzungumzia na wewe, kwa sababu uko kama Sauli alivyokuwa. Alikuwa mwana wa Kish, ambaye huyu mwana wa Kish alikuwa mtu shujaa na mtu mwenye nguvu. Ni watu wangapi ni watoto wa mtu shujaa na mtu mwenye nguvu mahali hapa siku ya leo? Wazazi wenu tunawatambua, wazazi wenu tunawafahamu. Wote wawili ni watu shujaa na ni watu wenye nguvu. Haleluya! Sijui kama Kiswahili changu kinaeleweka. Kama umetokea Kenya, nitakufunza Kiswahili leo. Biblia inatuambia hivi katika mstari wa pili, alikuwa na mwana. Huyu mtu shujaa, mtu mwenye nguvu, alikuwa na nani? Mwana aliyeitwa jina lake Sauli. Na nimekuambia kwamba chochote ambacho tunamzungumzia Sauli leo na kuzungumzia wewe. Sawa. Ikaeleza namna ambavyo Sauli alikuwa kwenye muonekano. Sasa kwa sababu ya muda ambaye nimepewa, naomba nikuambie haya mambo ambayo yatakuwa viungo vyako vya kufikia matokeo ya Penueli hii. Kwa sababu tumeambiwa kwamba Penueli hii ni kwa ajili ya ukarabati, matengenezo, mabadiliko, kama mchungaji aliyeongea kabla yangu alivyosema, mabadiliko, na mwisho wake tunatarajia nini? Uhamisho, si ndio jamani? Na Mungu wetu siku zote ni Mungu ambaye anaenda mwisho wa jambo anamalizia au anamaliza, ndipo anaporudi wapi? Mwanzo, ili aanze sasa kuenda kwa spidi yetu, kwa sababu spidi yetu sio spidi ya Mungu. Lakini anaenda mwisho wa jambo anakamilisha, alafu ndio anarudi mwanzoni, anatuingiza mimi na wewe, ili sasa tuweze kutembea katika ule mpango au hiyo safari ambaye yeye ameshakamilisha. Kwa hiyo basi huyu Sauli akiwa kama wewe, mtoto au mwana wa mtu mwenye nguvu, mtu shujaa, kuna jambo lilipotea. Kuna vitu fulani vya huyu baba yake ambaye japokuwa ni mtu mwenye nguvu na ni shujaa, vitu vilipotea. Vitu vilifanyaje? Vilipotea. Na ni vitu gani? Mmeshasoma watumishi wa Mungu, si mnajua kwamba ni mapunda, punda zake Kish zilikuwa zimepotea, na Kish baba yake Sauli akamtuma Sauli pamoja na mtumishi mmoja kwamba waende wakatafute zile punda ambazo zilikuwa zimepotea. Kila mmoja aliyeko mahali hapa, kuna kitu kimepotea maishani mwako. Kuanzia mimi ninayekusemesha, kuna mambo mengine ambayo ninajua kabisa ni mali yangu katika Kristo Yesu. Kuna vitu ambavyo unajua ni mali yako, ni haki yako ndani ya Yesu Kristo, lakini huvioni, hujavigusa, hujaviona, hujavi-experience katika maisha yako. Kwa hiyo tumekuja mahali sahihi, tumechukua hatua sahihi ya kutafuta vile vitu ambavyo vimepotea maishani mwetu, vile vitu ambavyo hatujaviona maishani mwetu, kwa sababu tumekuja Penuel, mahali pa kuonana na Mungu uso kwa uso, ili tuweze kupata vile vitu ambavyo ni vyetu lakini hatujaviona bado. Na kama ulikuwa umekuja tu kwenye Penuel kwa sababu unapenda nyumba hii, naomba uelewe kwamba kuja Penuel sio kuja tu kutalii. Kuja Penuel sio kuja tu kuonana na marafiki zako ambao hujawaona siku nyingi. Sio kuja tu kusalimiana na wachungaji ambao walikuwa Mwanza hujawaona kama miezi 6. Umekuja mahali hapa ili uweze kupata vile vitu ambavyo Mungu katika mpango wake amekuwekezea au amekuandalia, lakini bado hujaviona. Umekuja mahali hapa kwenye Penuel ili ukutane na vile vitu ambavyo ni haki yako, lakini bado hujavigusa, hujavipata, havijadhihirishwa maishani mwako. Lakini nakuambia katika jina la Yesu Kristo, Kwamba zile punda ambazo zimepotea maishani mwako utazipata. Zile punda ambazo umekuwa ukizitafuta, umekuwa ukizisubiria, umekuwa ukiziwaza, umekuwa ukimwamini Mungu bila kuziona, utaziokota, utazipata katika jina la Yesu Kristo. Tukija kusoma na kuendelea na story ya Sauli, utagundua kwamba sio tu alipata zile punda. Kwanza punda zilipatikana zikasafirishwa kwenda nyumbani. Alichokipata Sauli kilikuwa kikubwa kuliko zile punda ambazo alikuwa anatafuta. Ndio maana jana nilifurahi sana mtumishi wa Mungu Apostle Onesmo Ndegi alipoanza kutufundisha kwamba sio kutafuta package, sio kutafuta vifurushi vya Mungu, ni kumtafuta Mungu mwenyewe. Ukimtafuta Mungu mwenyewe na kumpata Mungu, zile punda, vile vifurushi, kila kitu ambacho kilikuwa kimekosekana maishani mwako kitapatikana na utazidishiwa. Kwa hiyo Sauli alipoondoka nyumbani alifikiri kwamba anaenda kufuata nini? Punda. Lakini alichokipata, tuliambiwa na askofu wangu na mtume wangu Olam kwamba ataenda kutufundisha namna ya kutawala. Kwa sababu popote unaposikia kuhusu upako, utasikia kuhusu utawala. Kwa hiyo jamani, naomba niwasihi sana ndugu zangu, katika hizi siku 5 zilizobaki uwe makini sana, ili punda zako ambazo ulikuwa ukizitafuta zipatikane, zisafirishwe kwenda nyumbani kukusubiri, lakini na wewe uweze kupata hayo mafuta ambayo yatakuwezesha uingie katika hali ya uhamisho ambaye Mungu amekukusudia katika jina la Yesu. Sasa kuna mambo mawili. Kuna mambo mangapi? Kuna transformation, sema transformation. Unajua ninyi pia ni international church, lakini leo nimeomba niongee kwa Kiswahili kwa sababu na mimi naendelea kukua, si ndio jamani? Aha. Jambo la kwanza ni transformation ambayo tulijifunza ni kutengenezwa, si ndio jamani? Transformation. Lakini jambo la pili ni shifting. Sema shifting. Yaani uhamisho, kuhamishwa. Jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alinielewesha ni namna hii. Transformation, mabadiliko, kutengenezwa, kukarabatiwa ni upande wa Mungu. Nani atafanya? Na ndio amekuleta hapa. Naenda kukupa viungo ambavyo vitakuwezesha, ambavyo vitamwezesha samahani Mungu kukubadilisha wewe, kukukarabati wewe, kukutengeneza wewe. Lakini upande wa pili ambaye ni upande wa uhamisho, sio Mungu ndio anakuja kukuhamisha. Mungu akishafanya mambo yake na wewe umekubali na umekumbatia yale ambaye Mungu anaenda kufanya maishani mwako kwa hizi siku chache, utajikuta umehamishwa. Haleluya! Utajikuta umefanywaje? Ni upande wako. Sio tu kuketi hapa kusikiliza neno, sio kupiga kelele, sio tu kucheza, sio tu kufurahia uwepo wa Mungu na uwepo wa ndugu zetu wengine, bali ni kwamba utafanya nini? Katika stori hii ya Sauli utaona kwamba hivi viungo vya kumfikia au kumfikisha katika kiwango cha uhamisho vilikuwaje. Kwa hiyo Mungu kwa upande wake yuko tayari kutukarabati, yuko tayari kutujenga, yuko tayari kututengeneza. Na ili aweze kututengeneza anafanya mambo yafuatayo. Baada ya kumaliza hayo ya kwake, itakuwa zamu yangu, itakuwa zamu yako wewe kuchukua hatua. Haleluya. Haleluya. Haya, nitaendelea katika hiyo Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 16. Naruka kidogo ili niweze kukupa message ndani ya muda.
Okay. Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 16. Kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benyamini, nawe mtie mafuta. Hapa ni Mungu ndio anaongea na Nabii Samueli. Nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benyamini, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israel, naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti, maana nimewaangalia watu wangu kwa sababu kilio chao kimenifikilia. Mungu alikuwa anamwandaa mtumishi wake Samueli kwa ajili ya kusudi au ukarabati au mabadiliko ambaye alikuwa amemwandalia Sauli, bila Sauli kufahamu. Sauli alipoondoka nyumbani alifikiri anaenda kufuata nini? Punda. Lakini kumbe punda kupatikana au punda kufuatwa haikuwa ndio kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ilikuwa ili kumfikisha mtumishi wake Sauli kama alivyokufikisha wewe. Kusudi la Mungu katika Penueli amekufikisha wewe mahali hapa ili akuwezeshe, akutie mafuta mabichi ili uweze kusimama katika nafasi ambaye amekukusudia usimame baada ya wiki hii. Kwa hiyo kiungo cha kwanza ili kupata uhamisho, kiungo cha kwanza ili kuanza kupata vitendo vya Mungu ambavyo anafanya ili kukukarabati, ili kukutengeneza, ni kupata nini? Ni kupata nini jamani? Ni mafuta. Ni nini? Tunajua kwamba mafuta ni ishara ya nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sizungumzii mafuta ambayo nitaweka kwenye mkono wangu na kukupaka. Kama uko mahali hapa, ujue kwamba Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba Roho Mtakatifu awepo. Je, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa? Je, yuko hapa? Hebu mwangalie jirani yako, muulize, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa? Na akujibu. Kwa hiyo kiungo cha kwanza ni Roho Mtakatifu, mafuta. Ukipakwa mafuta, ukiwa katika uwepo wa Roho Mtakatifu, tayari ujue kwamba Mungu ameanza kukubadilisha, Mungu ameanza kukukarabati, Mungu ameanza kukutengeneza. Haleluya. Kiungo cha pili au hatua ya pili tutaona katika Samueli hiyo ya kwanza sura ya 9 mstari wa 23. Shuka tu chini kidogo, mstari wa 23. Sauli alikuwa amefika kwa mtumishi wa Mungu Samueli, Nabii Samueli. Na Samueli hata 22 unaweza kuangalia. Naye Samueli akamtwaa Sauli na mtumishi wake, akawaleta ndani sebuleni, akawaketisha mahali pa heshima kati ya watu walioalikwa, nao jumla yao walikuwa kama watu 30. Samueli, mstari wa 23, akamwambia mpishi, lete ile sehemu niliyokupa, hiyo niliyokuambia iweke akiba. Katika mstari wa 22 tunaona kwamba Sauli alipokutana na Samueli kuna mambo mengi yalitokea. Lakini Samueli alimpeleka Sauli mbele za watu. Biblia inatuambia watu wapatao wangapi? 30. That means that ilikuwa mbele ya umati wa watu. Je, uko mbele ya umati wa watu mahali hapa? Uko mbele ya watu? Mungu katika umati huu atampa kila mtu chakula ambacho ni cha saizi yake. Sema amen. Anajua kama wewe unashiba baada ya kula kilo ngapi za mchele au wali. Anajua kwamba wewe ugali wako unapaswa kuwa size gani. Kwa hiyo chakula ambacho tunapata ujue kwamba ni neno la Mungu, si ndio jamani? Ni neno la Mungu. Mungu anajua kwamba huyu mtu Anahitaji kiwango gani cha neno, anahitaji neno ije kwa namna gani ili aweze kushibishwa. Kwa hiyo hatua nyingine ambaye Mungu anaenda kutumia kututengeneza na kutukarabati ni neno lake, chakula chake. Kama ambavyo Sauli alipewa chakula hapa mbele za watu. Kwa kawaida watu wenye haya hawapendi kula mbele za watu, si ndio? Lakini nakwambia kwamba wewe Mungu amedhamiria kukufanyia kama walivyomfanyia Sauli hapa. Anakupa chakula chako mbele za watu, na hicho chakula sio inatengenezwa sasa hivi, ilishatengenezwa, mpishi alishaambiwa aweke kando. Haleluya! Lakini kwa sababu umefika hapa Penueli, chakula chako kitaletwa sasa hivi. Pokea chakula chako katika jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu yoyote atakayesimama mahali hapa atakuwa anakuletea sahani mbalimbali vya chakula, sahani za chakula ambacho Mungu amekuandalia ili akutengeneze transformation. Najua kwamba labda kuna madaktari hapa, na madaktari wametuambia na watu wataalamu wa afya na lishe kwamba kila mtu anafanana na chakula ambacho anakula, si ndio jamani? Sisi wanawake kama unataka ngozi yako iwe nyororo, unaambiwa ule mboga mboga na matunda kuliko nyama, si ndio jamani? Ukila mafuta mengi sana kwenye chakula au kwenye nyama, unajikuta kwamba unapata machunusi. Hata wanaume siku hizi wameanza kuzingatia diet yao. Kwa hiyo mwanadamu, mtu yoyote anafanana na anachokula. Hakikisha kwamba wewe katika Penueli hii utapata chakula ambacho kinakutosha, unapata chakula ambacho kitakurutubisha, unapata chakula ambacho kitakutengeneza, unapata chakula ambacho kitakupa nguvu ili uweze kuingia katika uhamisho wako. Haleluya! Mungu amekuandalia chakula. Atakulisha mbele ya umati, hataenda kukulisha sirini, atakulisha hapa hapa. Kwa hiyo kila tunapoingia katika kipindi chochote, kama ni mwanamke au mwanamume ndio anaongea, wewe hakikisha unapokea nini? Chakula chako katika jina la Yesu. Jambo lingine, baada ya mafuta na chakula ambacho ni neno, kuna maelekezo. Tuende katika sura ya 10, Samueli wa kwanza sura ya 10. Niliwaambia kwamba katika matengenezo haya na uhamisho, kwa upande mmoja ni Mungu ndo anafanya, lakini upande wa pili ni nani anafanya? Ni wewe na mimi. Na nikimaliza sasa hivi tunaenda kuomba. Katika sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza unaweza kusoma mpaka wa 7 baadaye. Utaona kwamba Samuel alitoa kichupa cha mafuta akamimina kichwani pake. Utaona mstari wa pili, Samuel anaanza sasa kumpa Sauli maelekezo. Anampa nini? Maelekezo yanatendewa au yanatendwa, samahani, au yanatekelezwa na aliyetoa maelekezo au yanatekelezwa na aliyepewa. Aliyepewa, si ndio? Ndio maana nimeelewa vizuri nilivyofundishwa na Roho Mtakatifu kwamba kwa upande wa mafuta, uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa upande wa chakula ni upande wa nani? Wa Mungu. Mungu anatupa mafuta, anatupaka mafuta. Mungu anatupa chakula ambacho kinatufaa. Lakini kwa upande wa tatu au kiungo cha tatu katika hii safari ya kufikia uhamisho ambayo inaitwa maelekezo, ni kazi yangu mimi, ni jukumu lako wewe kwamba chakula ambacho tunapokea, upako ambao tunapokea, tutaitumiaje? Mchungaji aliyeongea kabla yangu alisema ni jukumu letu kuwafikia wale wengine, Kuwafikia watu ambao hawako hapa. Si ndio jamani? Kwamba tunapaswa kujifunza hapa katika nyumba ya Bwana. Tunapaswa kusikia Mungu anasemaje, Mungu anatakaje, na kuweza kufikisha ujumbe kwa wale watu ambao hawako hapa. Sasa mara nyingine hata wewe mwenyewe ukitoka kwenye semina nzuri kama hii unasahau, labda uliandika notes nzuri kabisa na ulisikia kusisimka ukiwa katika uwepo wa Mungu na karibu na ndugu zako, ulikuwa unasisimka kweli, lakini ukifika nyumbani unasongwa na mambo mbalimbali, unasahau hata kuchukua hatua ya kwanza. Sasa upande wetu ni kutimiza maagizo au kutekeleza maelekezo ambayo tutapata katika hizi siku 5 za Penueli. Haleluya. Na jambo la mwisho pale ni kwamba maelekezo ya Mungu hayaji yote kwa wakati mmoja. Huwezi kupata maelekezo ya mwaka mzima kwa wakati mmoja. Haleluya. Huwezi kupata. Mungu anataka kutupa ya siku hadi siku, ya wiki hadi wiki, ya mwezi hadi mwezi. Tusije tukajifanya kwamba kwa sababu tumepokea hatumuhitaji yeye Mungu tena, tunaendelea kivyetu. Kwa hiyo katika hiki kipengele cha maelekezo lazima uwe mtu ambaye atatoka hapa Penueli na atakuwa na utayari wa kuendelea kupokea na kusikiliza maelekezo ya Mungu, kuendelea kumtafuta Mungu siku hadi siku, wiki hadi wiki, mwezi hadi mwezi, ili upate maelekezo sahihi, ili usije ukaenenda kwenye ujinga. Kwa sababu ni ujinga mimi ambaye nimezaliwa tu juzi juzi kufikiri kwamba naweza kufanya kazi ya Mungu bila Mungu. Lakini watumishi wa Mungu walokole wengi wanafikiri kwamba wanaweza kuishi maisha ya wokovu bila Mungu. Wanafikiri wanahitaji tu dozi ya Jumapili kwa Jumapili. Haiwezekani. Mwambie jirani yako haiwezekani. Kwa hiyo sehemu ya maelekezo ni sehemu yetu ya kutekeleza. Kama hatutakuwa watu wa kusikiliza maelekezo na kutekeleza maelekezo, Penueli hii haitakuwa na matokeo kwetu. Tutafurahia wakati tuko hapa, tutamsikiliza mama, tutamsikiliza baba na watumishi wengine, tutafurahia, alafu tukirudi maisha yetu itakuwa yale yale. Inawezekana hata punda zitakuwa zimerudishwa, lakini kile kitu ambacho Mungu alikusudia tupate kama chakula, mafuta ambaye alikusudia tupate ili tuweze kuhamishwa, hatutakuwa tumetumia, kwa hiyo hatutahamishwa. Nimewaambia kwamba ni kazi yako kuhakikisha kwamba uhamisho unapatikana. Amen. Tutaenda kuwa na maombi matatu. Kama somo limeeleweka, tutakuwa na maombi matatu. Naomba tusimame. Ya kwanza tunaenda kusema na Bwana, ninaomba hivi viungo viwili vya mafuta na chakula ambavyo umeachilia mahali hapa mbele za umati, ninaomba nisikose chakula changu cha saizi yangu, chakula ambacho kitanisababisha nipate rutuba katika roho yangu, katika nafsi yangu, hata katika mwili wangu. Utazungumza na Bwana, naomba nisikose hicho chakula. Alafu ya pili unaenda kumwomba Mungu, naomba nisikose mafuta, uwepo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu engine ambaye inapaswa kunisukuma ili nitekeleze maelekezo ni Roho Mtakatifu, si ndio jamani? Kwa hiyo unaenda kumwomba hayo mambo mawili ambaye ni upande wake, chakula na mafuta. Zungumza na Bwana katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, naomba, zungumza na Mungu, zungumza na Mungu. Nataka matengenezo yako yakamilike maishani mwangu kupitia chakula ambacho kitatoka katika madhabahu hii. Chakula changu nakipokea, kama ni sahani 4 napokea, kama ni sahani 1 ndio itanitosha napokea. Chakula changu nisikose.
Chakula changu nisikikose, kwa sababu najua umeniandalia chakula mbele za umati, umeniwekea chakula. Hebu lete chakula cha kwangu, kwa sababu nahitaji rutuba hiyo. Matengenezo yako yakamilike maishani mwangu. Zungumza na Mungu, zungumza na Mungu. Haujaja kupoteza muda wako, haujaja kupoteza muda wako. Umekuja katika Penueli kukutana na Mungu uso kwa uso. Umekuja kukutana na Mungu uso kwa uso. Hautabaki kama ulivyokuwa. Kama utapokea chakula cha matengenezo, kama utapokea mafuta ya matengenezo, hakika uhamisho utakuwa fungu lako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu tumeomba. Katika jina la Yesu tumeomba. Nitakushauri kitu kimoja ndugu yangu. Kila siku, kila jioni, kila asubuhi na kila jioni ujiombee namna hiyo kwa ajili ya Penuel hii. Isiwe kama Penuel zingine unafurahia kumwona baba na mama na ndugu zako, lakini ukitoka mambo yanakuwa yale yale. Kwa nini na wewe usipate matokeo ya mada ya conference? Mada ya conference ni matengenezo na uhamisho, na lazima uhamishwe. Kama utakula hicho chakula ambacho kinakuja kila siku, kama utapata uwepo wa Roho Mtakatifu, hakika utahamishwa. Kwa hiyo ombi ambalo tuliomba sasa hivi, wewe ombi lako asubuhi na jioni kwa hii Penuel yote. Na ombi letu la mwisho, ukisoma katika hiyo Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 12, baada ya Sauli kufuata maelekezo, mstari wa 12 inatuambia mtu mmoja wa mahali hapo akajibu akasema, na baba yao ni nani? Sauli alielekezwa na Samueli kwamba afanye hivi na hivi na hivi, lakini akifika sehemu fulani afanye kitendo fulani, na kitendo chenyewe ilikuwa kutabiri pamoja na wale ambao walikuwa wanatabiri, kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa amemjilia. Hili swali, baba yao ni nani, kwangu ilikuwa swali la muhimu sana. Ukitoka hapa Penuel, watu watataka kujua huyu Mungu ambao ulienda mpaka Dar es Salaam, ulienda mpaka Kawe Makuti kwenda kukutana naye, ambao unasema ni baba yako, ni nani, yukoje? Na itabidi umuonyeshe, inabidi uwaonyeshe wale watu. Na nielewa, lakini tukitoka hapa, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa akienda kwenye maombi au akienda mlimani. Ukisoma kwenye Biblia, kila alipokuwa akitoka mlimani alikuwa anakutana na majanga, lakini alikuwa anatatua. Kila alipokuwa anatoka kwenye maombi Yesu, mara anakutana na mtu amefariki, anakutana na mtu sijui amezimia. Kila mara mtu ana mapepo ambaye anakataa kutoka, yanamuingiza mtoto kwenye moto, si ndio jamani? Na wewe ukitoka Penueli ujue kwamba hali katika maisha yako na watu ambao wanakufahamu watataka kujua baba yako ni nani, yule ambao ulienda kukutana naye ni nani. Lazima uishi kijehova Jehova. Lazima uishi kijehova Jehova, kwa sababu baba yetu ni nani? Jehova. Naomba uombe ombi la mwisho. E Mungu, nitakapotoka mahali hapa, nipe neema yako niweze kutekeleza maagizo ambayo nitapata, maelekezo ambayo ninapata katika conference hii, ili baba yangu aweze kutambulika kupitia maisha yangu mapya. Jiombee katika jina la Yesu. E Mungu, nipe neema ili ninapotoka mahali hapa niweze kudhihirisha kwamba mimi ni mwana wa nani, niweze kudhihirisha kwamba baba yangu ni nani, kwamba yukoje, kwamba akimtengeneza mtu huyo mtu anakuaje.
Kwamba nimehamishwa kutoka pale au vile nilivyokuwa nikoje sasa hivi. Pokea neema, pokea neema, pokea neema ya uhamisho, kwa sababu uhamisho inakutegemea wewe. Mungu akimaliza kazi ya kukulisha chakula, Mungu akimaliza kazi ya kukupa upako wake, kazi iko kwako kudhihirisha, kufuata maelekezo. Na ukifuata maelekezo itatambulika kwamba baba yako ni nani, yukoje, anafanyaje katika maisha yako na maisha ya watu wanaokuzunguka. Utaonyesha watu kwamba Yesu yukoje. Asante Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu tumeomba. Inamisha vichwa niwaombee. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu siku zote unasimamia neno lako ili uweze kusababisha neno lako litimie. Tunakushukuru Baba kwa sababu unatupa chakula na upako wako kwa ajili ya kukamilisha kazi yako ya kututengeneza na kutubadilisha. Na kushukuru Baba kwa sababu umetupa pia neema yako ili tuweze kufuata maelekezo na tuweze kufikia hali ya uhamisho. Asante Baba kwa sababu utukufu wote utakurudia wewe na furaha itakuwa yetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen.